DW Habari za Afrika.
Seoul. Takriban mikataba 50 imetiwa saini wakati wa mkutano wa kwanza wa kilele kati ya Korea Kusini na viongozi kutoka nchi 48 za Afrika ili kushirikiana katika maeneo kama vile madini, nishati na utengenezaji bidhaa. Katika taarifa iliyotolewa leo na Wizara ya Viwanda ya Korea Kusini, kampuni kubwa ya Hyosung Corp nchini humo imetia saini mkataba wa kusambaza transfoma za umeme nchini Msumbiji wa thamani ya dola milioni 30. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa wizara hiyo ya viwanda pia imetia saini makubaliano ya kushirikiana katika madini muhimu na Madagaskar pamoja na Tanzania ili kuwezesha usambazaji wa bidhaa za kutosha kwa viwanda kama vile vya betri. Kutiwa saini kwa mikataba hiyo 47 na nchi 23 za Afrika kulifanyika wakati wa mkutano huo wa kilele ambapo taifa hilo la nne kwa ukubwa barani Asia linasaka fursa zaidi kwenye soko kubwa la nje barani Afrika. Brazzaville. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema Urusi itawalenga washauri wowote wa kijeshi Ufaransa watakaokwenda Ukraine kulisaidia jeshi la nchi hiyo katika vita vinavyoendelea. Lavrov amesema hayo huko Oyo katika Jamhuri ya Kongo katika ziara yake ya Afrika, bara ambalo nchi kadhaa zimeonekana kuegemea upande wa Urusi sasa baada ya kutopiga hatua ya kushushwa mabega na mataifa magharibi. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi vilevile amesema kwamba anaunga mkono kufanyika kwa mazungumzo ili kuleta upatanishi baina ya pande zinazozozana nchini Libya. Lavrov amesema haya baada ya kufanya mkutano na rais wa jamhuri hiyo ya Kongo Denis Sassou Nguesso, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ngazi ya juu kuhusiana na Libya katika Umoja wa Afrika. Libya imegawanyika huku kukiwa na serikali inayotambulika na Umoja wa Mataifa iliyo na makao yake mjini Tripoli na ikiwa inaongozwa na Abdul Hamid Dbeibah na serikali hasimu ya mashariki mwa nchi hiyo iliyo chini ya Khalifa Haftar ambaye ana mahusiano ya karibu na Urusi. Port Moresby. Jeshi nchini Papua New Guinea limesema leo kuwa miili ya mamia ya wanakijiji wa jamii moja ndogo jimboni Enga inayohofiwa kuzikwa katika maporomoko ya ardhi haitafukuliwa, likielezea shughuli za uokoaji kuwa hatari sana. Meja Joe Aku, mmoja wa maafisa wakuu wa kijeshi wanaosimamia eneo hilo la mkasa, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba juhudi zote za kupata mili hiyo zimesitishwa kwa sababu ya hatari hiyo na kuonya kutokea kwa maporomoko zaidi ya ardhi. Aku ameongeza kuwa eneo hilo litafungwa kwa muda usiojulikana. Serikali ya Papua New Guinea inakadiria watu 2,000 wanaweza kuwa wamezikwa katika maporomoko hayo ya urefu wa mita 600, lakini kulingana na Aku idadi hiyo inaweza kuwa takriban 650, huku mamlaka ya afya katika eneo hilo ikisema juhudi za muda za uokoaji ziliwezesha kupatikana kwa mili 9 tu. Johannesburg. Mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa na upepo mkali katika pwani ya mashariki mwa Afrika Kusini yamesababisha vifo vya takriban watu 22. Kwa mujibu wa msemaji wa manispaa ya Nelson Mandela Bay, watu 11 walifariki katika jimbo la Eastern Cape. Zaidi ya watu 2,000 wamehamishwa kutoka Nelson Mandela Bay, hasa wale wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda ya manispaa hiyo. Mamlaka ya eneo hilo imetoa ombi la misaada ya nguo, chakula na mablanketi. Serikali ya mkoa jirani ya KwaZulu-Natal pia imesema watu 11 wamefariki ndani na karibu ya mji wa bandari wa Durban, huku ikitangaza hali ya tahadhari katika eneo hilo. Taarifa ya serikali hiyo imesema watu 55 walipata majeraha madogo madogo hadi ya wastani na kwa sasa wanatibiwa hospitalini. Hatimaye Johannesburg. Polisi nchini Afrika Kusini wamesema leo kuwa wamewakamata watu wawili kuhusiana na uchunguzi mkubwa wa ufisadi wa serikali chini ya rais wa zamani Jacob Zuma, huku kukiwa na ripoti kwamba waziri anayehudumu sasa ni miongoni mwa wale wanaozuiwa. Msemaji wa kikosi maalum cha polisi kinachojulikana kama Hawks, Thandi Mbabu, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wawili hao wanatarajiwa kufikishwa mbele ya mahakama ya kitaalamu kusini mwa Johannesburg kwa mashtaka ya ufisadi.
Alipoulizwa kuhusu iwapo waziri wa michezo na utamaduni Zizi Kodwa amekamatwa, Mbabo alijibu anaweza kuthibitisha kuwa wawili hao wamekamatwa leo asubuhi kufuatia mapendekezo ya jopo la Zondo kuhusu kukamatwa kwa maafisa wa serikali. Na huo ndo mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.